How did you meet your bae?
For the first time I meet my bae in the market at Mumias market there. Alikuwa na work. Mi nikapita, nikambamba, akaniita, tukaongea, nikaingia box. After that it was on Thursday. On Saturday it was a weekend, tukakuwa pamoja for introduction nini nini, damu zikaingiana, tukapendana.
So like how long mlichukua, how long ndio ukakubali maneno yake?
For how long? It was only after one day. Juu it was on Thursday, nikakaa nikafikiria for that Friday, Saturday tukameet, tukaongea, tukaongea, tukaelewana.
So Toba, so it took you one day. Now look, I want you to answer me. How long, maybe this is for the ladies. So ulikatiwa for how long ndio ukakubali? Please comment down below. I want to know for how long. Our lady here took only one day and she was into that. Hi there, this is Duncanatenya. I hope that you are doing fine. And if not, I hope you're doing everything in your power to make sure that you are doing fine. My friend, welcome back to our channel. We hope that the videos that we upload here make very, very value to you. And that is what we aim at. Remember, we said that every minute counts here. So my friend, welcome back to Relationship Goals episode number 5. And today, as I said earlier on, we are in the Sigalagala National Polytechnic. And my friend, we've just met a lady here. We need to interview her and see what she has for us today. Unfortunately, the love of her life is not around, but we are going to interview her and see what she has to say to us. So without wasting a lot of time, I need us to get started. So, madam, mimi naitwa Kazungu Duncan. So we would like to know your name and maybe the course you are taking in this very polytechnic.
I'm Onyachi Brigid. I'm taking electrical engineering cert.
Electrical engineering. That is so good. Welcome to our show. This is Relationship Goals episode number 5. So first of all, I don't want to make assumptions here. Are you dating?
Yeah, I'm dating.
Good. So we have the rightful person. She is in a relationship. So I may want to ask, how did you meet your bae?
For the first time, I meet my bae in the market at Mumias market there. Alikuwa na work. Mi nikapita, nikambamba, akaniita, tukaongea, nikaingia box. After that it was on Thursday. On Saturday it was a weekend, tukakuwa pamoja for introduction nini nini, damu zikaingiana, tukapendana.
So like how long mlichukua, how long ndio ukakubali maneno yake?
For how long? It was only after one day. Juu it was on Thursday, nikakaa nikafikiria for that Friday, Saturday tukameet, tukaongea, tukaongea, tukaelewana.
So Toba, so it took you one day. Now look, I want you to answer me. How long, maybe this is for the ladies. So ulikatiwa for how long ndio ukakubali? Please comment down below. I want to know for how long. Our lady here took only one day and she was into that. So I think after that, so maybe for how long have you been dating after that moment?
For now, almost 1 year.
Almost 1 year. So that means you met last year in October
Yes, on October the 31st.
31st. So in the next few weeks, you'll be celebrating your first year anniversary.
Yeah.
We wish you all the best. So my question is, what is one of the most important memory you can never forget with him, of course?
For the ya kwanza ni ile vile ni ile bash, my bash ilikuwa date 11 mwezi wa 7. Tulienda Bungoma.
That is your birthday?
Yeah.
Okay.
Tulienda Bungoma, tukajibamba, tukajibamba. It was my first memory kuwa na yeye kwa sababu hakuna mwenye alishanipeleka nje.
Kweli.
Hakuna. Ilikuwanga tu mamangu ananiishia watu wa nyumbani na inaisha hivyo.
Inaisha hivyo. So alikupeleka wapi?
Alinipeleka Bungoma.
That's good. I think that is something you can never forget, right? Especially if that is the first person who has ever done it to you. So we are happy for you. And maybe, of course, for the 1 year you've been in love, there is something. First of all, huyu ako wapi? Huyu, yeah, ako wapi?
For now, ako Mumias.
So first of all, he is far from you, right? You are in Kakamega, he is in Mumias. Now, I want to ask you, what are some of the challenges you faced in your relationship?
Challenges. Kuna challenges mingi sana. Ya kwanza ni ile mtu sasa mkiachana na mtu, si unajua lazima ako na ex. Ex maybe bado anamtafuta, anamtafuta. Sasa ni ile kitu yenye huwa naelewa. Lakini aliniambia hizo vitu ni mind. Kuna venye walishaachana hivyo.
Na wewe bado una mind ama?
Mimi ni lazima ni mind. Ni lazima kwa sababu hakuna venye unaweza kusana na mtu, umeniambia umekutana na mtu na baada anakutafuta kwa simu. Lazima ni mind. Sasa inafikanga mahali tunakosana. Hivyo tu, tunakosana tena ananielezea sana naelewa.
Maybe you should trust him. Do you think you can trust him?
Si ati do you think you can namtrust.
But it still disturbs your mind that bado wanamtafuta. Now, if I may ask, like, have you ever thought of cheating on him?
No, no at all. Ah, hapana.
Haujawahi reason ku cheat?
Ah, ah, sijawahi.
So maybe this is a couple that is perfect. We are trying to sanitize it. And my friend, she says she has never thought of cheating on her boyfriend. Maybe the question I pose to you is, have you ever thought of cheating on your partner? Please drop me a comment below. I want to know how you feel about that. So I want to ask you a question. Mmesema huwa mnakosana, so I don't know. Mshawahi divorce and then mkakaa muda mkarudiana?
Yeah, tulishai divorce.
What was the reason for your divorce?
Alikuja akapata ajali on the way going to Bungoma. Vile alipata ajali, mi nilikuwa nimeenda home hiyo siku. Sasa sikujua, akanipigia simu akaniambia amepata ajali. Nikarudi nikaenda hosi nikamuona. After that, after 2 days, huyo ex wake akakuja kumuona. To make matters wakakaa kwa kiti moja. Mi ikaniuma. Wamekaa kwa kiti moja hivi kubwa hiyo. Mimi ikaniuma. Nikakasirika, nikakasirika.
Then of course ukakasirika ukaenda nyumbani then. So for how long were you away from him?
Almost one week kama simuongeleshi.
So did he try to reach out and explain maybe?
Ali explain, that's why sahii bado tuko pamoja.
Ama
Ali explain nikaelewa.
okay, but ilikudisturb. Na nikuulize, up to now bado ule ex anamfuatilia?
Alimblock.
So the boy wewe ndio ulimblock ama boy ndiye
Boy ndiye alimblock.
You know, sometimes unaweza chukua simu yake and then block. But then that is something that we cannot.
Ah ah.
So you've ever divorced for one week and then mkarudiana. Then I want to ask you, of course, ukidivorce na mtu na urudiane, there must be something that is keeping you in that relationship. So what is this one thing that hata ukifikiria kumwacha unasema tu, "No, I'm not leaving him, I want to cling on him"? So what is one thing that keeps your relationship going?
Kitu ya kwanza ni mtu understanding. Hata tu akikupata kama unaongea kwa simu na kijana mwingine, utaendelea tu kuongea. Hakuna chenye atafanya. Kitu ya pili ni mtu caring. Ukimwambia tu bei, sina hii na hii, hata kama hana pesa, hata kwambia hana, ata make sure hata amekopa pesa mahali amekufanyia.
But hope huo uongei na maboys mkiwa na yeye.
Umejua sasa klasi yangu imejaa wanaume. Sasa nikiendanga huko ni lazima wanijulie hali.
Okay, I hope it's not disturbing him because anaweza kuwa tu anakubali, kumbe in real sense anaumia sana. So kuna kitu in your relationship ambacho kidogo umejaribu kumwambia, "I don't want this, ukifanya hiki kinanisumbua," ama kuna kitu wewe anakukataza kila wakati unarudia unakifanya. So it is something that is still you are still struggling with in your relationship. Like anafanya tu na inakuudhi, ukimwambia hii inaniudhi, anajaribu kuchange, but with the time tena anarudia. So what is this one thing yenye ina keep tu kurudia na inakubore kwa relationship yako?
Kwa relationship yangu, mi nikiendanga huko most of time, takanga ni spend time na bae wangu nakaa naye. Lakini yeye sasa most of time, siku hizi nikienda huko, anatokanga kazi tuseme ikielekea saa 2. Sasa hiyo ndio kitu yenye inaniudhingi hata huwa namwambia, ananiambia saa hii wamechange manager wake, that's why.
So hiyo kurudi kwa nyumba late ndio inakusumbua.
Hiyo.
Okay. You say you are trusting him, so let's trust that he is telling you the truth, right?
Na mimi ananiambia ukweli.
Okay, now, na nikuulize, do you know his friends? Has he ever introduced his friends to you?
Wengi.
Unawajua wote? Plus the ladies?
Ladies hapana.
Unajua tu friends wake wa kiume?
Tena wenye huwa na work nao hapo hivyo job.
Na Na wewe anajua friends wako wa kiume na wa kike?
Eh, anajua wote.
Na do you think it is necessary your partner to know your friends?
Yeah, ni lazima ajue because in case of anything anaweza fikia mtu amuulize hii ni hii na hii na hii, unajua penye ameendea, unajua hii. Sasa ni vizuri tu kujua best friend wa bae wako.
So like saa hizi best friend wake, at least ukipata shida ama akipata shida, he can reach out to you, right?
Eh.
Okay, so my friends, I think we are concluding that it is important that you introduce your friends to your bae or to your partner because it's very important. I remember we did episode 4 and or 3, yeah, 3 rather. So we were saying it's important to also introduce your bae's friend or your friends to that very person. So I want to ask this. You've been dating for 1 year. Has he introduced you to his parents?
Yeah.
And do your parents know that you are dating him?
My parents.
Yes.
Eh, wazazi wangu wanajua kwa sababu for vile tulikutana tukaongea hivyo, nikatoka huko hivyo, nikaenda tukaanza kuishi na yeye. Babangu akaniambia nirudi nyumbani nikuje shule, but still tuko pamoja, wanajua.
So babako amekuruhusu kuishi na yeye?
Yeah.
So it is something that you're working to. So maybe what is your long-term goals for this relationship? Is it for fun or is it for marriage?
For marriage.
Good, good. We wish you all the best as a team as you are planning to get married. And by the way, ukiwa na harusi kumbuka kuintroduce, kutu invite, right?
Yes.
So we have an invitation. You are from Mumias, right?
Home.
Yeah, nyumbani ni Mumias. Wapi?
Home, I'm from Butula constituency.
Butula. Tutafika hata Butula. Hadi kwani iko nini? As a team we shall reach out to them. So maybe I may ask, you are planning to marry this guy. Has he proposed?
Yeah.
So umetoa ring ama hakukupea ring? Ama alipropose aje? Eh?
Na vitu mingi mingi, ako free na mimi.
But
Huwa unajua relationship kuna ingine unaweza kuwa in relationship ile ya kujificha ficha. Demu anakuja usiku, anaenda asubuhi, lakini for me niko free huko, kila mtu anajua. Sasa
So to you that is a sign of him proposing to you that, you know, I'm looking at you as my future wife.
Eh.
Okay, and still we still wish you all the best. And maybe as we go to the end of this very interview, I want to ask you, what do you think is the right age to start dating?
The right age.
Ni miaka mtu kama kwa mfano msichana anafika miaka ngapi ndio akuwe amekomaa kwa to start dating?
Kwa saa hii watoto wengi wanaanza tu kudate hata kama bado wako primary. Sasa ni to me
But to you, I just want you to, yeah, to you, at what age do you think it's the right age to get started?
18 years and above.
So once you get your national ID, you are free to start dating. Eh? Now, leave all about dating. What about marriage? What is the right age to get married?
For girls or boys?
You can talk for girls and maybe you can tell us about men if you know about that.
For me, 26.
26, that is for the lady. How about the man?
30 and above.
30. At least by 30, he'll be able to provide, right? Now, and then I want to ask you, as we conclude, there are people who are struggling with relationships. Kuna wasee wana struggle, wanakosana every time. But you, as you've said, you faced a lot of challenges and you are able to overcome the challenges. So I want to ask you, what is your advice to these people who are struggling with their relationships?
Mi naweza sema hivi, mapenzi si ya kila mtu. Ukiwa na mtu unaona anakusumbua na mapenzi, move on. Juu kuna sahii watu wengi wanateseka na mapenzi. Mtu akipata mwenzake mwenye anateseka na mapenzi na ako serious in relationship, wataendelea vizuri sana. Hakuna haja struggle na mapenzi na mtu mwenye hakupendi au mtu mwenye hana haja na wewe. Sahii watu wengi wana struggle na mapenzi. Mapenzi si ya wote. Ukipata mtu mwenye anakupenda, mpende na muendelee na mapenzi yenu. Kama unajua hakupendi, just move on.
So that's a good advice. And I think many people end up dying, especially the ladies, and cling on someone mwenye hampendi, then the end result is death. So I guess that is something important that you should know, that ukiona mtu hakupendi, it's better you just walk away to be safe, right? Do you have any other advice for them?
I don't have any.
So that one will keep the relationship going. Now, my friend, I think that is all about that, unless you have a parting shot for us.
I don't have any.
Okay, thank you so very much, my friend. We've had just her, and she's talked about many things, and I hope that this has been of great value to you. If you found value at any given point, you already know what to do. Boop that like button, and when you do that, you will help us to reach out to many more people. And you can also help us reach up to 1,000 subscribers and more by just hitting that subscribe button. And not only subscribing, my friend, you can also ring that bell so that you do not miss any other future videos that we are going to upload on this channel. Otherwise, I'm hoping that I will see you in our next video. Peace.